Preaching of the word of God. Hata Yesu ametuita tuhubiri neno la Mungu. Hii wiki hii ni wangapi wameambia yako mtu kwamba Yesu anakupenda? Ama anamwambia, "My friend, wacha nikusomee tu memory verse. My friend, for God so loved the world and gave his only begotten son, that whosoever believe in him should have." Unaweza kosa maneno lakini utamwambia basi. Ama umtumie kwa message. Najua wengine kusema ni ngumu. Unasoma kavasi hapa na unakatuma. Wale mnanifollow, wale mnatufollow, si wewe mnaona scripture every day. Si ndio? Wengine hamjui kwa sababu hamtufollow. Mmetu unfollow maybe hata. Follow our page in Facebook, follow our page in WhatsApp, follow our page in TikTok. Tunatuma scripture. It is preaching. Hello? Tumia mtu ka message, kaneno la Mungu. Siku nyingine nilituma message ya ndugu mwingine akasema, "Mchungaji, asante, ni kama ulikuwa unaona shida yangu. Ulikuwa umeonyesha." Nikamwambia hapana, nisikie nikutumia scripture. Akasema hii scripture imenitia moyo. Follow Jesus Christ. Kitu ikifanyika kwa maisha yako, jiulize Yesu anasema nini kuhusu hili jambo before you move. May you follow Jesus that you may see in Jesus' name. Bartimayo alifuata Yesu akapata macho. Na sisi Yesu amesema kwamba tukimfuata pia tutapata macho ya rohoni. Na mambo yatakuwa mazuri. Nataka tusimame juu katika jina la Yesu.